Sasa isiwe kwenye chama. Ukituchonganisha unatuchonganisha na kura. Na sisi kazi ya chama cha siasa chochote ni kushika dola. Tukiwa kura tutatafutaje? CCM oye. Lakini ukiwa kama kiongozi unatakiwa uhakikishe watu wanafanya kazi kwa bidii. Lakini sio wewe unalala afu na watuma wenzio kazini, haipo. Ndio ule mfano bora. Unatakiwa wewe uwe mstari wa mbele kufanya kazi ili na wenzio wahamasike.
Ndio.
CCM oye. Uongozi wa kiimla wanasema ni mtindo wa kuongoza ambao kiongozi huongoza kwa amri bila kushirikisha watu wengine katika kufanya. Mara nyingi kiongozi wa aina hii halengi katika kukidhi maslahi ya walio wengi, bali tu ya yule anayeongoza na wanaomlinda. Wanaomlinda mnajua ni watu gani? Yaani kiongozi yeyote ambaye ana amri sana huwa anatengeneza chawa. Yaani anatengeneza timu ya kumpa taarifa. Ehe. Wamesemeje huko? Chawa, mnawaelewa chawa?
Ndio.
Yaani wapambe. Kwa akipata ka 200 anataka kale na wale wapambe wake, afu wengine wanabaki wanalia.
Ndio.
Kwa utamsikia ehe, wamesemeje? Ehe. Kwa hiyo unakuta wengine wanaumia, wananufaika kale kakundi kake kadogo. CCM oye. Lakini kuna uongozi mwingine wa kidemokrasia, kwa maana mtu anaruhusu watu kushirikisha, na ndio uongozi mzuri. Jadilianeni na wenzenu, shaurianeni, unaitwa uongozi wa kidemokrasia. Mtu unashirikisha wenzio ili mfanye maamuzi ya pamoja, ili linapobuma lisikubumie wewe. Limeharibika, si tunasema tuliharibu wote. Lakini kama uliharibu peke yako, ni huyu, ni huyu, ni huyu, ni huyu, utakuwa na raha. CCM oye. Lakini tunasema kuna uongozi holela. Kuna watu wanapewa nafasi jamani, hata yeye mwenyewe hajitambui alipewa kwa nini. Yaani ni yupo tu mpaka aambiwe we twende huku, we njoo hapa. Hana malengo, hana nini, hana chochote. CCM oye. Huo unaitwa uongozi holela, yaani wewe mwenyewe hujijui. Kumetokea kinini kinaendelea huko hujui. Chama kina mkakati huu, wewe unaacha tu mambo yale. Tumekwambia tu tukatafute kura sasa, atakayejisikia kwenda na aende. Wewe tumekupa kazi gani ya kuisimamia jumuiya yetu? CCM oye. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi kuna sifa za kiongozi bora. Kuna viongozi wasio bora na viongozi walio bora. Lakini kiongozi aliye bora lazima awe na ndoto. Kiongozi aliye bora anawaza, hivi nimeomba nafasi hii, nataka niwafanyie nini wenzangu? Au umekuja ukae tu viti kwa sababu vipo? CCM oye. Lakini kiongozi anatakiwa awe mwadilifu. Nikisema uadilifu, yani uwe na kiwango cha uaminifu. Hata ukijifungia chumbani kwako wewe ni mwaminifu. Yaani iko hivi, umeenda dukani kwa mtu amekurudishia change, moyo wako kusudi useme hapana, hii sio haki yangu. Mama, umenirudishia change, chukua. Huo ndio uadilifu. CCM oye. Yaani moyo wako kushuhudia hii si sawa. CCM oye. Lakini sifa ya uongozi mwingine ni kutenda haki. Simama katika haki, usimhukumu mtu kwa uonevu na vitu kama hivyo. Sisi tunaelewana eh?
Ndio.
Lakini pia usifanye kwa ubaguzi. Yaani tumeleta kadi za chama hapa, unasema ngoja nikawape ukoo wangu kwanza ndio wengine wapate. We, hiyo nini? Ni haki?
Hapana.
Ukiwa kiongozi tunasema ukipewa 20,000, mfano unagawa 20,000, una watu 10, unagawa 1,000 moja, mko 21. Yaani ukubali kwamba mimi nikose, wenzangu wafanye nini? Wapate. Huo ndio uongozi wa haki. CCM oye. Kuna mwingine kiongozi anaficha 5,000 yake kwanza hapo, alafu ndo anaanza kupambana kuwagawanyisha 15,000. CCM oye. Si tunaelewana?
Ndio.
Lakini uwajibikaji na kujituma, hivi nimeshalielezea vizuri jinsi ya kujituma. Yaani hakuna haki bila wajibu. Yaani huwezi ukataka posho wakati hujafanya kazi. Au si ndivyo ilivyo?
Ndio.
CCM oye. Lakini utu wema. Utu wema ni ule moyo wa kusaidia kila mtu, rafiki, adui na vitu kama hivyo. Ni mkarimu anayejitolea, asiyelipiza kisasi, anayesamehe, pia ana msimamo thabiti. Si tunaelewana?
Ndio.
Utu wema. Sasa unachagua kumfanyia wema afu ujiite mtu mwema?
Hapana.
Yaani.
Unawafanyia wale watu wa kwako wema, karibu jamani, kuna ugali aki mwingine hapa nalo hili limepita. CCM oye! Sipo, kwani haipo? Wanawake oye! Tunapaswa kuwa wakarimu kwa kila mtu, tusibebe mizigo moyoni, na ndoa nyingi zinashindikanika kwa sababu ya kubeba mizigo moyoni. Na hata kwenye chama tunaadhibiana sana kwa sababu ya kubeba vitu moyoni. Uligombea na mwenzio akakushinda, kwani dhambi ulitaka ashindwe nani? Kwa niwaombe shoga zangu, sisi makubaliano yetu tulikotoka tangu tulikotoka huko kwamba mpango mzima kuelekea kutafuta kura za Dr. Samia ni kutabasamu.
Ndio.
Ni kutabasamu ili tupate kura nyingi. Ni nani amewahi uza biashara yake amenuna hapa? Kuna mtu aliwahi uza ndizi zake amenuna? Kuna mtu amewahi pewa kitenge na mume wake akiwa amenuna? Sasa kumbe tunaanzaje kununa? CCM oye! Wanawake oye! Si tunaelewa na penzi wangu eh?
Ndio.
Kwa hiyo kama umekubali kuchukua nafasi za UWT, meno yako tunayataka nje. Tunaelewana wapenzi wa bibi? Tunaelewana eh? Ole wake tutayemkuta anatafuta kula amenuna. Atatutambua. CCM oye! Sange oye! Mheshimiwa Diwani Ngago oye! Mheshimiwa Kasekenya oye! Samia oye! Na mimi Ndabila oye! Aya, asante. Lakini sifa nyingine ya kiongozi bora, uwe msema kweli. Niliongea vizuri mwanzoni kabisa, si ndio?
Ndio.
Hapa imeorodheshwa tena. Sema kweli na kweli itakuweka huru. Unajua ukiongea uongo utasahau, ila ukweli unakuta unakumbuka. Ukisema Eva alikula hela ya uongo, utasahau hivi alikula shilingi ngapi. Lakini kama unasema kweli Eva alikula, utajua ni kweli alikula, tena siku fulani shilingi kadhaa. Walola. Sasa niwaambie, semeni kweli, itaweka huru. Alafu mtakijenga chama kwa mapenzi, kwa maana tutakuwa tunapendana sote. Wanasema usipompenda wa kwenu huna tofauti na mchawi. Na Mungu alisema mlikuna wapeni, pendaneni ninyi kwa ninyi kama mimi nilivyo wapenda, ndio? Na ukampende na jirani yako kama nini?
Nafsi yako.
Sasa utajua jirani yako ni nani.